If you're working and you love what you do, if you love what you do, from nani tonga Lian Munyori, shout out. So alituambianga, if you love what you do, you'll keep doing that. So sometimes if you love what you do, you'll always be motivated.
Ama ni venye tumefika the capitalism imetuhit vizuri, like motivation tu tunaweza kuwa nayo tu ni pesa.
And if gigs ndio zina bring money, and most of the time money ndio actually what motivates most of us, there is a problem.
Exactly.
And by the way, if you really need to give someone a validation, give it out. Maybe you're building someone.
Karibuni tena to Kenyan Design Konversations. Hii ni space ya mad vibes, design arts na zile real talks za kudesign, kudevelop na kulevel up maisha yako in style. Ko hapa kukuchanua while continuously upgrading each other, and also ni place ya kuchallenge our own personal beliefs. I know you know that, right?
Yes. Welcome back to another episode. Ni episode?
2025.
Sawa, season 2. Anyway, conversationalist. Bana, leo tulikuwa tunafaa tufike Zetech. Some things happened, kabidi tumepostpone to 27th, so utapata link hapo chini ukitaka kukam. Si Zetech students peke yake, but ni auditorium ya Zetech Ruiru, hapo ndio location itakuwa 27. We're going to talk about how the tools designers overuse. Alafu na sasa kuna hiyo networking, very important. Yes. Apart from that, cheers to Prime Visuals kwa kazi safi man. Ukitaka picha kali, wewe tafuta tu, ako hapo nyuma, yeye anakuwa behind the cameras.
Yeye mwenyewe hapendi picha.
Na anajua kupiga picha.
Anajua kupiga picha.
Very funny. Yes. Alafu sixth we have an event at Zindua School hapo Parklands. Link itakuwa hapo chini for more description. Kujeni wote. Hata kama wewe si designer. Kuna mtu mwenye si designer anatukizanga. Kuna siku moja nilipata someone told me, napenda kazi nafanya. Siku hizi inaonekana kwa TV. Lakini nilienda kusikiza nikaanza kusikiza Kichinese. Like I design what design. Literally, the jargon sasa.
No, I anything. Akasema imepitana.
Akasema ningekusikiza lakini sasa ningesikiza Kichinku.
Hope najua mtu unaongelelea.
Yes, maybe unamjua. Man in Black leo hayuko, literally hayuko. Yes.
Hawatasikia ghost sounds.
Na Dev pia leo hayuko. Shout out to Chantel. Karibu anakurudi, alisema tupige kama ukisikiza episode fulani alikuwa behind the scenes. Karibu anarudi. The last episode that is. Yes, Tendo.
Yes.
Semaje?
Niko poa. Hey, leo niko too glad na have a conversation na wewe for the very very first time.
For the first time.
Most of the time ina happening behind the scenes. Lakini leo, leo acha tu bring live.
Leo tuko hapa. Bana, by the way, there's this thing. Hakuna gigs bana. Wallahi.
What's happening?
Sasa si AI bana, nashangaa sasa tuna stay aje motivated.
Sema staying motivated without validation.
Yes.
And if gigs ndio zina bring money, and most of the time money ndio actually what motivates most of us, there is a problem.
Exactly. Ama ni venye tumefika the capitalism imetuhit vizuri, like motivation tu tunaweza kuwa nayo tu ni pesa.
Really?
Yeah.
Inaweza kuwa pia that side, capitalism. Juu watu saa zingine we forget our own value and where I've grown mimi, I've seen like most of the time my grandma ungepata angekuwa anataka kuona ama anako pride na vitu zenye ako nazo bila hiyo 1000. Hadi saa zingine unaweza pata mtu ako na ng'ombe kama 50 ama 100 na ako comfortable ku have them bila Bila kukuwa na do. But sahii we feel like I would rather have maybe one mic, but I don't have this maybe land or something. So yeah, maybe capitalism imetu hit and we just think that money is the only thing that can motivate us.
Ai, lakini hapana, designers wanakuwa creative, si wanasemanga ni gods? Designers are god.
Yes, do. God is a designer.
But I've seen most of the designers who have interacted with. Hata tukiongelea nani, Ian. Ian alikuwa na ka booklet, ka kitabu fulani hivi anachora art yake, art zake. Yeye huzipost Instagram.
Ah, tutaonesha watu.
Eh, yeye huzipost Instagram. Aliambia yeye hiyo ni kitu motivate, ama yeye amepata pesa mzuri hadi at least yeye akona kitu na motivate. Yeye akiboeka tu na feel yeye ni designer, anaanza kuchora.
Okay, but kuna another side yake. Maybe your time ana find inspiration na kujikeep busy time uko idle. Actually una hiyo kutafuta creativity during time yenye actually there's nothing busy you are doing, because umeongelea story ya AI na venye hakuna gigs, but the funny part ni Ian ana utilize AI vizuri to make sure that anaweza kuwa na time ya kuchora.
Ana stay on the float. Eh,
Saa mbona tusikue kama Ian, like tusifeel kama AI ina threaten? Si kwa ubaya, but mi designers nimekutana na wao, manzee wako threatened na AI. And no wonder we are doing that conversations. If you come to our events, utapata most of the events this year we are just going to talk about AI. Yeah. Hiyo event ilikuwa post AI workflows yenye Ian aliget to share with us the story. So if maybe we crack how Ian does, tunaweza kuwa motivated through kupata hizo gigs na kutumia AI.
Lakini we sawa. I read another article inasema like Kenyans wengi, they are consuming AI, they're not using AI. Yes. Exactly. Sasa hiyo unapata designers wengi pia they are consuming AI, they're not utilizing AI.
Ah.
Yes. Ni kama kuna content creator na ule na unaona kama like social media, kama mimi saa hii nadhani mimi ni consumer because I don't post about myself or anything much apart from KDK. Sasa unaona sasa mimi nikiwa social media, mi ni consumers to me, lakini ule sawa kama KDK yenyewe sasa natumia social media because ina post literally. In the difference.
Okay. So like we are not making AI work for us. What we do ni we go to AI maybe kutupatia sa more information what's happening, juu wase wengi sasa I think ukimaanisha we are consumers, that is what we do. Hey, it works juu hey, hata huyo Ian alisema venye ana googling kila kitu. Nakumbuka kuna one of the fan, Karis, yes, alikuwa ameboeka na hiyo story sana, like you don't really have to confirm some things 100% kwa AI, but juu sasa ChatGPT iko hapo, utakimbia.
Niulize.
Mi hata kuna mtu niliona bana kwa ofisi anataka kununua simu, alafu anauliza, "How much is Samsung 25 S25 going in the market price in marketplace in Kenya?" Then ikamlistia vizuri, ni sawa, maybe kukuwa na accurate information na maybe yeah, juu kitu yote, lakini juu aliona ameambiwa labda 50 Gs, niko sure msali anakanunua hiyo kitu ya pesa.
Eh, kali. What? But at least unajua sasa hii tumeanza kumove hiyo era na vitu zinabadilika. Si hadi siku hizi anytime you Google kwanza unapewa Google amua Gemini na iko hapo juu kwanza na kupatia nini yake, alafu ndio unaendelea kuscroll kwenda chini for something.
Funny part ni time tulikuwa tunafanya hizo stories za LLM, tukimodify hizo agents. That was one of the thing we are putting into considerations kwa sababu now That is the first part, inafaa kukupatia highlights. But sasa since mimi naweza kosa kukuwa na information about a particular product, so what you do, you go to Google, you depend on this hiyo Chrome. So ukipata hiyo Chrome, umeenda umetafuta information, alafu the first person nakupatia hiyo response iko hapo, jua huyo ni mimi, ilifanyika, iliwekwa hivyo na probably hiyo information haiko accurate. So wase wengi tunasahau hiyo part. Unapata tu hiyo AI na bado iko kwa hiyo progress because they need to be improved frequently zikicatch up na place yenye tuko, because the person who worked on that product first alipatia shallow information. Last time so ulisema venye umechanua agent wako na a lot of things. So that is what happens. So yes, inakurecommendia hivi ikihope that itakusort, but maybe it's not actually factual and accurate information.
Lakini hadi wanakuwa wameweka disclaimer. But anyway, wa sawa, staying motivated. Sasa kama kuna gigs, AI iko hapa, lakini unasema tuanze kutumia, so unasema lazima tusome kwanza.
Yeah, lazima tusome. So, ama tunafaa kurelearn juu tumesoma, tunafaa tu kuunlearn ama turelearn vizuri.
Chantel angekuwa hapa ningemuuliza kama venye yeye ni si ni self taught vizuri. Venye sasa yeye venye iko anaendelea kuji self taught aje na AI. Tunaweza kuja tuambie, maybe yeye na motivate sai.
Yeah, okay. Hatujibu hapo, hatujibu.
Hapo kwa comment.
Utuambie ungekuwa motivated aje. And then umesema like most of the time sahi hakuna gigs. Alafu mimi kama Tendwa natumianga social media ku make sure that naweza pata the right client. So most of the time si I will tumia, nitatumia Prime Drift kushowcase my products, ndio? Niambie Prime Drift kama niko na hii, nataka hii ad, nataka hii ad iko hivi because nataka kutumia social media at least kusell my products, because now hakuna gigs na the only thing I can do ni ku make sure that I have enough products huko. So, hey, Prime Vision amenipigia kiatu picha safi. Akaniekea pale social media, nikasema hii iende X, iende Twitter, iende social, certain different platforms depending with wapi nataka kupata clients wangu. But wewe kama Mariga unakuja unaangalia tu, au nipatie your like. Get? Na sahii a lot of people, I think the best validation wanaweza pata na the era ya social media, wakiangalianga hizo ma likes, 10,000 likes now, that is the right person. Lakini naweza kuwa niko na product kali lakini niko tu na 3 likes, lakini wa mtu hata ni trust anunue. Sasa mimi nitajimotivate aje?
Kutengeneza product zingine kadhaa juu siku moja itajipa.
Sasa ni hope. Hey, hope is a liar, Joe. Hope is a liar.
Ay, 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 ay. Alafu kuna kasongo. Hey, tusiongelee hiyo. Bana, nini zimeanza kuongezeka.
Nini?
Wewe hata kama unasema to stay motivated. Subscriptions. Yes. Yeah, they are becoming expensive. Sahi. Sasa tunastay aje motivated na hapo ndo tunataka kukulia?
Okay. Another one.
Another one.
Another one. But I think the person who understands importance ya those subscriptions, actually that is the right person. Yes. Because hao ndo wanatusaidia tunakuwa motivated by the right clients. And people, if you're working and you love what you do, if you love what you do, from nani tonga Lian Munyori, shout out. So alituambianga, if you love what you do, you'll keep doing that. So sometimes if you love what you do, you'll always be motivated. But if you don't love what you do, the moment that unakuwa na hiyo setback, una feel kama huwezi get there. Alafu pia clients who pay well and they're always there. You guys, thank you for always being there for us.
Manze, shout out to you.
Wale wasumbui, unajua kuna wale tunawaitanga Wahindi. Hao sasa ndio shida.
Lakini kama umepitia kwa Muhindi, you'll always be motivated.
Kuna mwingine jo alinitukana. Msa alinitukana jo.
Mpaka kaniambia venye Kenya sisi ni maskini. Nikafanya aje sasa? Na alikuwa ananipea maziwa mbili jo kila siku. Ananizungusha kwa chemicals vibaya sana.
Sijali, ukishapita kwa muhindi utasurvive tu.
But sasa juu sasa most of the time when we seek that validation, why do you think that we don't get there? Hiyo swali yenye umesema ungeuliza Chantel.
Ni expectations. Naona kama the simplest way ni ile nikiweka status zangu leo WhatsApp, ni expect wewe ama beshte yangu fulani lazima ataona hiyo status, unaona? So like if you have like 10,000 followers on LinkedIn, alafu unapata like 2 likes, you get to feel we there's something I'm not doing right. Sasa unaanza kujiquestion. Sasa juu most of it unapatanga we depend on external validation, na social media is the platform where kwanza LinkedIn, na venye LinkedIn watu wanaongeanga vizuri.
Mdomo tamtam, mdomo tamtam.
But hivyo unafaa tujitafutie kazi though.
Najimarket properly.
But sasa unapata mtu anaona it's not going, and then anaanza kuona
Na ni kama IGP. Na give up.
Motivation. That's unapatanga you find like some who make it, unapatanga they don't post on social media a lot unless they are doing marketing. But kuna wale wengine wanaona haimake juu ya hiyo validation, wanaamua wana ghost kabisa, they go and go and go. Ama wana changing careers, I don't know.
Change careers ni tricky. I've changed 3 times.
And you want to be a designer?
Yeah, right now I'm in school, like hapa Kenyan Design Conversation, making sure that by the time namaliza season 2, I'm a perfect designer, guys.
Sawa.
Perfect.
Ukianza kujua colors.
Uzuri mi najua black na white si color. Ndio maana Musa haonekanangi na mimi hapa nampiga kompe.
Ndio kwa sababu umevaa white.
Usi mistake. Na sasa difference ya hiyo external validation na internal validation.
How I view internal validation as kwanza in career ni consistency too. Like staying at float in terms of information. Naona cloud design imekam, cloud design itafanya nini fiti kuliko chenye mimi hufanya, itanirahisishia wapi kazi yangu. So like you go learn cloud design, so you're not learning it juu unaona ni compare, but you just want to explore. Yes, me most of the time nakuanga hivyo. So ile like unapata motivation kwa getting to have new information every single time. Yes. So at no point na feel scared ama nitakuwa tu nita feel too motivated, like I love what I'm doing, I know what I'm doing. Yes.
Okay. Nice. Me hapa kwa internal validation. I think nitarudi tu back. Mimi nilikuwa ni I started having good confidence when I started working with people. Nilikuwa najua actually the juniors when I used to work with walikuwa so scared of, lakini mimi unapata na understand, niko curious, we mbona unaingianga tu kwa hiyo ofisi unajifungia huko, what do you do? So I get to look up to what other people do, and I'm curious of how my work can relate to their work. That's why we say we are saying that everyone is a designer, because designers hawezi work peke yake. Huo mtu mwenye unatafutia kupea poster si designer, but yeye ndo anakupea kazi, kumaanisha ni client wako, unaona? So either way huwezi work peke yako, so you need to know chenye huo mtu mwingine anafanya, but una find your time, because I don't know why pia our bosses wanapendanga kukua so serious, like mtu anataka a separate ule mse wa production huko chini line To management anamwona, "Ah, mimi na dealing na stories za management, so kurelate huku hapana, nitakuwa nakusukumia tu kazi," and that is our relation. That's why kupeana feedback kwao is a problem, because the junior ashakuwa scared, so they don't ask a lot of questions ukianza from the corporate world, because mtu anakupea tu instruction, anakupea instruction, alafu ana critique your work later on. So wewe unakuanga too scared. But sasa the moment mi nilianza ku interact nao, and then unapata kumbe pia wanapenda tu hiyo interaction. So morning you come up, that person is your best friend. Juu labda hajaongelesha mtu na alikuwa anataka kuunderstand tu leo, hey, hata kazi iliendaje. Confidence ina come. So I believe some bosses ama some clients can hold someone back by not giving the right feedback na the way you approach your someone. Juu sasa ilifika mahali mi in the whole company hadi CEO naweza tembea na yeye, "Hey, hey, Tendwa, mambo," lakini watu wengine wanaona huyo CEO anahepa, unashangaa, "Man, I'm not a student, I'm a fucking employee of this company."
And there's nothing wrong talking to him.
Yeah, there's nothing wrong talking to him or her. So that's another difference. So some people, when they are seeking for that validation and actually you don't give them, they fear stepping up. Na wanakuwa tu pale down down expecting, "Ah, mi nafanyanga kazi yangu niende. Bora mi niko nafanyanga hii naenda." Wako curious hata kujua huyu mtu mwingine, wewe unafanya nini? What? Umepea designer kazi? Ah. Yeah, anajua unampeanga tu kazi. Yeah, designer, anajua tu unampeanga. Ukimwambia hivi na hivi na anaona kabisa ndio hiyo. Yeye hataki kujua wewe unataka kufanya nini hii design.
Hayuko curious.
Hayuko curious.
What? Sawa. So curiosity is one thing to of. In short tunasema hivyo.
Yeah, curiosity. Be curious, but not be curious about something. Human beings in nature, we should be like that. Animals, actually.
So, ni survival instinct.
Yeah, survival instinct. Sasa hapo kwa survival instinct, I will ask a question. So how do you stay committed when you need to kwa kaza? Sasa the curious part ime eaten, things are not working out yet, but uko kwa hiyo part, you need to stay committed.
Hey, kama saa hii.
Uko jobless.
Kama saa hii.
Jobless corner hapo, unashangaa.
Hapo jobless corner, gigs hakuna, no money circulation. Hapo sasa sometimes you do what you can do. Kama bado, kama most of it, kama mimi sahi I'm building my own stuffs, like my own applications that will help ease my life. Hata kama asubuhi nikienda kulima, literally nataka kuanza kulima. Niwaletee sukuma. Ugali ni yangu. Sasa you see, that one, like you doing, kuna hii kitu ingine sasa, si 8 to 5 hakuna, si ndio? Na hakuna gig, si ndio? There's a difference. Naweza amua nitafute hizo gigs, lakini kama naweza delegate based on what I'm building, and then sasa mchana naweza kuwa naenda na lima, alafu usiku nakuja nafanyia mtu wa 7 hours behind kazi, you get?
Okay. Sasa umejipanga.
Ni kutry out.
Au tumeshasema ukikosa ku work out utaanza kuseek validation.
Kwanza kuseek validation, exactly.
Kwanza kutry out, bora usiseek validation, ujue you did your part na that is what you needed to do during that particular time. No, kwa vile I did do that because that is what I could do that particular time.
Yeah. And that's it. The rest, it was beyond.
Yeah, the rest was beyond. A friend of mine alini advise venye we are putting a lot of pressure on us and tunatafuta validation actually in this era from our parents, because now we are asking them the right questions, and if we grew up properly asking them na watuweke tu in line, waambie, "Bana, despite you going to school, ukirudi nyumbani," but no wonder kids who have grown up ocha, sorry to say this part, but watu wamegrow ocha hawahitajingi a lot sana, because Wana understand if you get money, unaweza keep money and you can use money to make your own stuff hapo home. Pata mtu shosho amekufunza hata kushika randa, kupiga mbao huko, unakuanga tu busy, lakini unaenda shule. Sasa ukimaliza shule unaweza undia watu kitu kaa hii, lakini sio kitu umesoma shule, unakujanga tu kufanya for fun. Wengine wanakuweka tu kwa duka, ukitoka home kuja tu endelee kufanyanga kitu, at least ukuwe busy, uta understand one or two things about money.
So nasema mi nikisema niende jembo naelewa mi Nikirudi nyumbani nilikuwa naenda kulima.
Naelewa. Bro, unaenda kulima. Si hata watu wengi wanakanga mjini, alafu maisha ikiwalemewa wanarudi mjini.
Kulima.
Ushago kulima. Wanafaa tu kulima though anytime.
Juu mi hata sikuwa napendanga shule ifungwe juu nilikuwa najua naenda uacha kulima.
Shika jembe vibaya sana. Na bado usome.
Lakini watu waaminingi nishaienda kulima.
Haya. Mbona waamini?
Eh?
Kuna nafikiria waamini. Hii mkono inaweza lima jamani.
Ah, proper.
Stay tuned. We'll be right back.
Welcome to Halik Garden Gala, which is located in Nairobi along Waiyaki Way, next to Nairobi School, just before the ABC roundabout, where all your plants and garden accessory needs are met. We specialize in landscaping, indoor, outdoor, and ornamental plants, fruit trees, metallic flower baskets, fiber, clay, and plastic pots, garden ornaments and accessories like wind chimes, garden arcs, benches, bird baths, you name it. Just to add that unique artistic charm to your garden. So whether you're starting a home garden, greening your office, or even doing it as a hobby, we've got the perfect plant for you to help turn your space into a green haven. We do deliveries countrywide. Visit us today. Let's grow something beautiful.
So wewe umejipanga venye umejipanga. Una feel uko set ku try out.
But pia I'm not putting like all, nasema aje, after everything that I'm building, I'm not putting, siwezi sema hapo ndo utapata validation if it works out. No. Yes, because yeah, you see now this is business, you work or fail. Mimi as long as nimeshiba, motivation yangu kubwa ni kushiba. Kula ugali.
Chakula muhimu hata ndio maana a lot of businesses, business meetings lazima zi happen time kuna dinner, una get, "I'm taking you to dinner." No, watu wengi wanafikirianga it's all about dinner. Hapo hivyo inakwanga biashara imeenda. We shiba vizuri, alafu nikwambie na huo mtu mwenye amekuita out ndiye anakulipia. Akwambia leo niko na hii biashara na hii biashara, because anajua you will actually accept. After umekula vizuri, hata despite how bad the deal is, unaweza kula. Ukikataa unajilipia, unaenda, anajua yenyewe huyu hakuwa anataka biashara zangu. Okay, so sometimes it's also, I mean, I think pia another part, it's all about mindset. Eh? It's all about mindset. If you mindset shift, you stop thinking huo mtu mwenye alikwambia design yako ni mbaya, kuna mtu mwingine unaweza onyesha the same design akwambia, "Guy, kitu ni kali," unaona? But kuna mwingine alikwambia, "Oh shit, leo hujavaa sole," akwambia shit, unaona? But to another person is actually good. Yeah, so it's all about mindset and you can survive ukishift your mindset. Sometimes difficult times are there, and you just need to dive in. You embrace everything that you can, but things always work out for you. So kama 20, watu wengine ni wazee, kama naingia that kama
Ji accept.
Third floor is knocking. Hey.
Sa unapata umefika labda hiyo 30 years, unaanza kujiquestion a lot, nini nini, but kutoka hii time yote uko 18 mpaka sahii unaenda 30 and you've been doing yourself justice. Mbona unafikiria time yenye kuna hiyo bad timings that things won't work out? We shift how we think and you keep doing what you keep on doing, keep on, keep on keeping on. Hey.
Keep on keeping on.
Nimemiss to Val.
Shout out to Val.
Yeah.
Ah, yeah. So unasema consistency is key.
Yeah, consistency is key. Just do what you do. Me, there is a time I quitted, by the way, story, let me let it out. I quitted some job from a warehouse, jo. So alikuwa anaturundika mahali kwa warehouse vizuri, alafu anakulipa some peanuts, pesa ifiki hata 35,000 maybe kama unafanya overtime, wale wa kujituma, but mi time ya overtime sina. Time ya overtime nilisema ni yangu mimi, sasa nitajifanyia overtime.
Yako.
So ukiniweka kwa kampuni ni kufanyia overtime, jua niko na overtime yangu. I prioritize myself first. I have things I do. So unasikia Mariga anasema venye atafanya project zake akuja kupe 7 hours later. There's no problem about that. So I need my time pia. Na labda najipatia 8 hours venye nafaa kupatia muhindi hiyo 8 hours. Sasa amekurundika hapo. Then I quitted. I said, hey, the environment is toxic. The management bana ni kama I don't grown the management, and I foresaw like there's nothing here for me in the next some few months. So I was like, hey, you guy, let me step out. I see what the world does for me. And now if I can make 30,000 in a month and I don't actually need to be employed and actually I'm making 30,000, and then I'm set to go. When that happened, when I quitted the job, I stayed like for 1 month just rebuilding myself, trying to find out the person I was. And that month was tough.
T for tough.
Slaps. But by November hapo, I started out figuring, manze, it's not like lazima nikwange encaved mahali so that I work. I can actually move around, and the more I move, it's the more I get my connections, my network. So I had realized that I really need to network more. I really need to move around because Nairobi has a lot that I hadn't maybe touched on.
Discover.
Then something happened again. Hey, nikajipata in another company. The company was much shittier. Kwanza hao walikuwa worse, kwa sababu sasa, manze, hii side makaburi ziko pale, graves. The other side ni machokora wamejaa hapo juu, hapo hivyo down. Hapo down. Is either upita hivi ukiingia hiyo kazi, yani nikilipwa naibiwa. Nikiitwa naibiwa. So I understand really those difficult times, na sometimes when you feel like unaweza kuwa umefigure it out, but every time, every day, every time we need to be learning. That's why it's important in a group of people kukuwe na people who are willing to learn.
But learning is every day.
Yeah, learning is every day.
Lakini hiyo part ya kutoka from the frying inakuanga from the
From the frying pan into the fire.
hiyo ilikufanyika.
Hiyo na ilinifanyikia. Ilinifanyikia jo. But being a confident person, na mimi siwezi kuwa student wa KDK. All this time nakuja na kuambia overworked and underpaid.
Underpaid.
Alafu you are there overworking me and underpaying me. Oh man, I'm not following my teachings. So good thing I said goodbye to the guy. Kaambia manze, we could have worked.
Yeah, but
But I've tried and I've given more to the company because I believed in your project. But now things are not working out. If it's like 2 months and you're not paying me, but those guys used to pay me, then there's no project here.
and then
I can't work on that project now. The other person was giving me an health cover, making sure nikikaka nyuma screen yake, at least naweza angalia macho zangu kama zinakuanga sawa, unipatie hiyo na unataka kukuwa na kiburi. Ni boundaries.
Si kiburi.
Motivation.
Motivation. Mi mwenyewe kwanza nilisikia vizuri. Hata the time I quitted the other company, manze I felt nice. Mi sijai feel nice hivyo. Nilienda sherehe vizuri. Kasema manze, cheers to myself.
Nawe hukutuita kama KDK tupige sherehe pamoja. Ah.
Hiyo sherehe ilikuwa yangu ya barabara nikifind self realization. Hiyo time I traveled a lot. I made sure that I went to 33 new counties in Kenya.
Sasa ni gani ukwenda?
Sikuenda tu Mandera.
Oh.
Sikuenda Mandera na hiyo ndo sijakanyaga bado.
Oh.
Nataka kufanya tu sherehe nafasi niende nione. Nilisikia kuna watu wanachimba huko. Oh, ni afadhali kuwa mchimba migodi ama gold digger.
Kuliko kuna tofauti.
But mchimba migodi kama ndio mtu anakuanga on site.
Si gold.
Sikumaanisha anakuanga na gold mingi. Lakini gold digger ni mwenye anaonanga gold yako.
Anaidig.
Anaitamani. Anajua venye sasa nitaweza kuibia ama ni kufurahishe. Nichukue hii gold. Chaguo uko wapi? Gold digger ama mchimba migodi?
Juu sijaomoka na shuku sana, mi nimechimba migodi.
Bado hujapata chenye unatafuta. Lakini bora unaendelea kuchimba. Tajipa. Nimekupatia validation. How do you feel?
Validation.
Yeah.
I feel great.
Okay.
Yes.
So validation ina feel nice sometimes.
Yes, it does. Yes, it does. That's why ukiona hadi wale motivational speakers wanakuambianga ukitaka kujiaminia, ku have hiyo motivation vizuri, amuka, talk to yourself on a mirror. Yes.
Okay.
I'm enough.
You're the best.
I'm the best. It's me.
You're the king. There is no one else. Mi najitanga I'm God. Yeah, I decided to follow teachings za Kibe kidogo. Alinitouch na hiyo story, I'm the God. But the Bible even states that I'm one. So no offense, blasphemy or something, but I'm a God. Meaning that me as a man, there are decisions I know. If I do them right, there are people I'm gonna empower. And if I do them wrong, I'm failing some people somewhere. Ni kama punishment and I can issue judgments.
Who is judgment days today? We hear your judgment.
Hey, today there's someone who hasn't paid me and I need to tell him that maybe I don't want that money.
Yes.
So it's up to him. Yeah.
So what's the judgment?
And the judgment is, if we meet, is either he run or he stay. Na akikaa bado tu atakimbia. So ana choice.
Kukimbia gani kwanza?
Yani inamaanisha huyo akiniona tu yeye.
Akontos tu.
Yeah, uzuri nitapatana naye events kadhaa, so na mimi kitu funny nitakuwa na watch. I will be observing, I will be watching over my ships.
Kumbe ni mwana kondoo.
Nishakuwa na wanyama. Haya, tukimalizia sasa. Tunaambia aje sasa conversation list ni nini ume pick up from this all conversations?
Kujiaminia. Don't usikuwe taken away na likes za LinkedIn na impressions. We jiaminie kazi yako kila siku. Jitume. Ukifeel motivation haiko kwa kazi, tafuta kitu kingine. Kama mimi nataka kuanza kwenda kulima, lakini mablisters, my friend, naziogopa vitakam, but ni
Inafikanga mahali zina mkono inakubali hadi inakuwa ngumu haiwezi kubali zitoke.
sasa kunako ka face kwanza before ikubali kwangu. I've been playing for the keyboard too long. Sasa mkono imekuwa sopu sopu. Sasa blister hiyo tu siwezi hepa.
Yeah, but venye utacheza cheza nayo naogopa utatuvunjia keyboards huku ukirudi.
Itabidi nimetafuta mechanical. Yes, yeah. Pesa ni motivation, yes, but Isifanye kuwe validated pia, as in, eti ndio uko na pesa lazima kuwe na Audi. Lakini unajua madesigners hukunywa kwa na kichele, my friend. Sasa validation yake anaona akitaka kuwa kufika kama amefika lazima kuwe na Audi. Lakini ni muhimu bana kuwa na Audi.
Audi ni gari safi. Safi na hiyo, that is the only house that I can look back and smile on it.
Hebu niende hivi nje.
Chan, navunja shingo, Audi ni mali safi.
Yes.
Tulisahau by the way, akisema anaenda kulima. Kuna maua already tunalimanga.
Yes bana. Kuna ile kwanza. Inaonekana kweli. Leo si ile ya pink. Unajua at least nani alionekana akiwa amevaa pink. This one. Hii ni fiti sana, inaweza kaa kwa desk yako. Hii inahitaji a lot of care. Anyway, kutaka more of this indoor outdoor ama wa creatives hapo. Na pia tunafanyanga landscaping. Kama compound yako ni kubwa, tunakaa na lawn mower.
Na maintain.
Yes.
Na ukitaka pots, hiyo tu ni by the way ya hapa. Unaekewa kwa pot safi, unaekewa kwa hiyo desk yako hapo mbele.
Stay tuned. We'll be right back.
Welcome to Halik Garden Gala, which is located in Nairobi along Waiyaki Way, next to Nairobi School, just before the ABC roundabout, where all your plants and garden accessory needs are met. We specialize in landscaping, indoor, outdoor, and ornamental plants, fruit trees, metallic flower baskets, fiber, clay, and plastic pots, garden ornaments and accessories like wind chimes, garden arcs, benches, bird baths, you name it. Just add that unique artistic charm to your garden. So whether you're starting a home garden, greening your office, or even doing it as a hobby, we've got the perfect plant for you to help turn your space into a green haven. We do deliveries countrywide. Visit us today. Let's grow something beautiful.
And then another thing coming October 31st. That is why we need to have these conversations.
Yes.
Creative Convo 2026 will be happening. Mark your calendars.
Come on, come all of us.
Let's converse.
Let's
We give people conversations that watu watakuwa wanatamani kuongelea hizi vitu but hawajaipata place. Maybe ukiongelea you need that validation. And by the way, if you really need to give someone a validation, give it out. Maybe you're building someone. And if you don't need to give one, pia wewe mwenye unataka upewe hiyo validation. The world is a tough place. Not everyone will like you. People will dislike you. People will like you, but hang on in there. But your 31st, are you come? They will find a perfect match for you
to have a conversation with.
to have a conversation with.
Na pia kama unataka kusponsor kwa hiyo event pia, the door is open. Pia hapo ni hapa ama ni hapa ya Kavishi.
Aeke pale.
Hapo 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 ya Kavishi.
Hapa keka ya cabbage unatumatuma kwa hiyo namba 8 8 8 100.
Ndio tupate mic fit mzuri, ndio sauti kwa inakaa fiti. Yeah, hiyo Kavishi tu.
Your account number pay PDK. Unaweza drop hapo 10 bob, 30 bob, 5 bob.
Hata ngovo.
Hata ngovo, hata 1 bob. Tunajua unatupenda, hiyo ndio ulikuwa nayo hiyo saa. What else are we forgetting before we wind up? Hey, Prime Drift. Prime Drift bado hapa ku take good shots of you guys. Yep. And to our amazing conversation list. I'm hapa leo nime step in. Shout out to Dave, shout out to Musa.
The black man himself.
Yeah, Chantel, I can't wait to have you back. And it's been a wrap.
See you guys.
Bye.